Rachel Otuoma anaolewa. Guys, hivi ninavyozungumza leo na nyinyi, nguo ya harusi ya Rachel Otuoma na koti ya mwanaume zimeshanunuliwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hii kitu niliwaambia mkasema hapana. Rachel Otuoma anaolewa. Guys, hivi ninavyozungumza leo na nyinyi, nguo ya harusi ya Rachel Otuoma na koti ya mwanaume zimeshanunuliwa. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, ndani ya siku 10, mpaka kuanzia tarehe 10, yani kesho tuko tarehe ngapi leo? Hesabu kuanzia leo mpaka tarehe 10, Jabilo atakuwa Kenya, wanaoana. Yes, narudia tena, tuna harusi, tujiandae. Yes, jambo la heri kabisa. Congratulations Rachel Otuoma. Na Jabilo ako very serious mpaka umefikia hatua hiyo hapo. Yes, kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 10 Jabilo ataenda kupokelewa airport. Rachel Otuoma, unashindwa na kuniambia hata roho yako kuniambia mambo mazuri kama haya, mpaka naletewa evidence na vitu vingine chini ya maji na watu wengine. Unanificha mimi lawyer wako. Inasemekana kwamba by the way, huyu Rachel hapendi uzinifu wa nje. Sijui kama mtanielewa. Ni ule mtu ambaye anapenda kama mtakulana vitu vingine, uwe umemuoa, uwe mtu wake. Mnaambia mambo yote yanafanyika chini ya maji. Jamani, na ni msiri aje? Ni msiri aje huyu Rachel? Wewe ni msiri bwana. Haya mambo mengine yamefanyika chini ya maji, yote tumekaa kimya tu, hatuelewi. Hata kunifuata kuniambia. Sasa basi, suti zilipotoka na pajua, gauni itakayovaliwa naijua, vyote ninavyo. Mimi uzuri ni kuambia congratulations. Mungu akubariki na akuonekanie. You deserve it. Na Jabilo pia, Mungu pia akuonekanie. Nilipogundua pia wewe ni mwanaume sahihi kwa hiyo Rachel, ni kipindi ambacho Rachel TikTok ilimgeukia platform, ukaanza kutukanwa na wewe pia wakakujumlisha, wakaleta chai zako za ukweli na uongo, ili mradi tu ukosane na Rachel, but hukuwahi kumwacha. Ulimuita, ukamkumbatia, akawa wa kwako, ukamfuta machozi, ukamwambia kile kiapo tulichoapa tukiwa kitandani, sisi wote ni mwili mmoja, ukipigwa wewe nimepigwa mimi, ukiumia wewe nimeumia mimi. Makofi kwenu. Kwenye hiyo harusi mnialike, nitapanda basi. Nitapanda basi kutoka Mogadishu niingie Zimbabwe, niingie Nairobi. Nimejiandaa vizuri, msininyime chai. Hiyo harusi yenu nitakuja. I swear nitakuja. Nitakuja. Ila nitakuwa nimevaa mask, nimevaa nguo kama za Farao. Kiujumla watakaonijua ni wewe Rachel na Jabilo. Wengine wote wako hapo. Kunijua itakuwa ngumu. Maana nitakuwa kama Alshababi. Nimepiga miwani nyeusi kama nachomelea geti. Huku nimevaa nguo kama za bwana za huyo mcheza magemu huyo. Kama Farao. Yaani watu kunijua itakuwa ngumu.
Ila nyinyi mlionialika, as long as niwapate heshima kwamba nimefika, nipo, yani lazima mtanipokea. Yani nitahakikisha nimejipanga. Maybe ni mtu sipendi kuonekana onekana, wachawi ni wengi. Anayekumaliza anayekuua ni mtu ambaye amekuona hivyo. Nataka nije kwenye hiyo harusi. Anyway, congratulations popote ulipo. Nani? Rachel Otuoma na mwenzako Jabilo. Congratulations again. Na upande wa Hannah Benta. Hannah Benta naye aliwadanganya. Watu wengi mnajiuliza Hannah Benta anazaa lini? Sasa nafunguka. Mi kazi yangu ni kufunguka. Hannah Benta anazaa mwisho wa mwezi wa 11. Disemba ikianza Hannah Benta atakuwa na mtoto. Oh, thank you my darling, thank you. Yes, yes. Tarehe 7 atakuwa na baby shower ya hapa mtandaoni. Tarehe 9 itakuwa ya publicly, si inaitwa publicly, mtajua wenyewe. Kuanzia tarehe hiyo mpaka mwisho wa mwezi huu wa 11 kuingia mwezi wa 12 tunapata mtoto. Msisubiri mtoto mtampata Januari, ni uongo. Hata hiyo, hata mi birthday yangu itakuwa na ameshajifungua. Mtoto mwema. Watu wanapitia mazito. Na Samiri sasa na kichwa chake kama basi za Mombasa, na hiyo pua imeenda kando, tafikiri vidole vya miguu vya Lady Jacqueline. Mungu tu alete huyo mtoto asifanane na huyo jamaa. At least huyo mtoto aje na sura ya kuona Hannah Benta, isije sura ya kuona Usamiri, maana mambo yatakuwa ni mengi hapo. Tutatafutana pa kuingilia, yani mambo yatakuwa ni mengi hapo. Mambo yatakuwa ni mengi. Na nahisi ni mtoto wa kike, I think. Kwa namna nikitumia jicho langu la mbali, nafikiri atazaa mtoto wa kike. Ni wa kike kweli au ni wa kiume? Wa kiume ndio wanakuwa upande wa mama, wanamchukia baba. Au ni wa kiume? Tutamwita nani? Nyasuguta? Petronania? Tutamwita nani? Lakini kwa kuwa mimba ya Hana imemchukia mwanaume sana, inaonekana watazaliwa ni baby boy. Sababu wanaume siku zote wako upande wa mama, wanawake ni upande wa baba. So huyu ni mwanaume itakuwa. Mambo ni mengi. Itakuwa boy. Habari nyingine ambayo nataka kuwafikishia bila kuwapotezea muda ni hii ya Magda Harris. Magda. Mbona mkwe kuniambia Magda ananyonya kinembe? Magda. Magda unakunywa. Magda njoo niambie, najua uko hapa. Magda ni mbona unampiga mwanamke mwenzako, unampiga meno ya matako ng'a. Kidogo, yani nyama ya matako umeondoka nayo. Kidogo kidogo unamnyonya. Nikajiuliza labda umechanganyikiwa. Hi Duchess. Magda. Magda why lakini? Kwani wanawake wa Ulaya wote ni wala wanalamba? Sina ubana, uliza tu.
Au ni nyege zikipitiliza tu unaamua tu kujishikia wa pembeni yako uende nalo tu. Ila kuwaje? Mimi sielewi, ya mambo ni mazito. Ya mambo ni mazito, mimi sielewi. Haki ya Mungu mimi sielewi, mambo ni mazito sana. Ooh, thank you darling. Thank you my sweetheart. Thank you. Be blessed. Mungu akuongezee. Shukrani sana. Ooh, beautiful. Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa. Magda na watoto si watatu, watoto wakubwa. Thank you. Thank you so much. Eh? Thank you masufuria. Lakini imekuwaje tu ghafla? Naona anachukua anaanza kumnyonya matako, nika kidogo kidogo anamuinua, nikaona anafungua zipu akaingiza kidole mwa, nikasema la ilaha illallah, shetani ashindwe. Nikatoroka kwa hiyo nani, kwa hiyo live haraka haraka. Thank you my darling, thank you so much. Magda amelala na nyuma, amenyonya kinembe ya mwanamke hapo kama kale kaumbwa kake kale. Mimi nimegundua ni nyege zinawasumbua. Thank you, thank you masufuria. Masufuria, barikiwa sana. Jamani, masufuria naye. Jamani, makofi jamani. Nikagundua tu. Much love, thank you so much, appreciate you. Yaani masufuria, eti masufuria. Unaona sasa? Hii Mungu nakufa nini tena Farao? Thank you. Barikiwa. Sasa unaambiwa Magda kanyonya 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 mwa. Kidogo kidogo, guess what? Na huyu mume wa nani? Huyu aliolewa juzi. Koma masufuria yangu nimekoma. Huyu Damaris Obiero. Mliona pia kinachoendelea guys. Uzuri na evidence. Siongeagi kitu sina ushahidi nacho. Damaris Obiero. Huyu bwanako naye atatuletea, atatuonyesha maneno. Mama nakufa. Ooh, thank you. Thank you my darling. Thank you. Mungu akubariki. Damaris Obiero, kitu gani kimefanyika? Bwanako anaenda kulala sehemu ya Big Daddy amelala, afu anamlalia juu. Anamlalia juu na si kwamba amelewa. Hiyo ilikuwa ina maana gani? Mwanaume Big Daddy amelala, mkundu ameuweka juu, na bwanako pia anakuja anamlalia juu. Maana yake ni nini mnataka kutuonyesha kwa hii platform? Hapo hapo nikamwona Damaris anaruka Petro Petero alivyogundua watu wa mitandaoni tunaona. Tumeweza kuandika jamani, mbona tuelewi hapo? Mbona tuelewi? Akaenda akamvuruta ule mwanaume. Kidogo mwanaume aanze kichwa kidogo agongeshe kichwa kwa ukuta. Damaris alimvuruta mwa, akampeleka mpaka kwa room, akamwambia unataka kunanitia aibu. Kwa nini unamlalia Big Daddy? Kwa nini unamlalia Big Daddy? Mwanaume, oh, nilikuwa sijui. Hujui kitu gani? Haujaona kitanda mpaka ukalalia mwanaume mwenzako hapo. Yaani mambo yalikuwa ni mengi. Huu kidogo kidogo ghafla bin vu Magda ameenda kwa room, si ni kwa choo. Mwanaume wa Damaris naye anatoka anamfuata Magda kwa choo huko. Anamshikashika, anamshikashika. Kidogo kidogo Damaris akajitokeza, ni kama alifumania na jicho la kumanina, akawafumania. Mnafanya nini hapo? Hamna, nina check, niko na shemeji. Shemeji, shemeji huku unazima taa. Kuna kitu hakiko sana huyo mwanaume. I don't know why. Kuna kitu hakiko sawa. Magda alibaki anajichekesha chekesha tu hapo. Na huyu mwanaume kwani unakosa aibu, unaweza kuwashika wageni? Au labda Damaris, hemu ongeza ufundi kwa kitanda. Hakikisha unamkojoza huyu mwanaume wako ya kutosha, asipate nyege za kuwashikashika watu wengine huko nje. Hizi ni aibu ndogo ndogo, inaonyesha kwamba unamwaga mapema na ukimwaga hutaki kumpa malizi yani. Hakikisha unamkamua juice. Juice ya mapua, ya masikio, ya mpaka yote ya huko chini iishe yani. Tumeelewana? Kama vipi? Sababu kuna kitu hakiko sawa. Haiwezekani Big Daddy akalaliwa juu na ametulia. Na huyo Big Daddy cha upara, kwani alitulia? Hakusikia kama kuna mtu amemlalia juu au alikuwa amelewa? Ndio maana pombe zimelaaniwa. Yaani akili inakuwa imekuruka, unabaki unaweza ukafanywa vitu vya ajabu bila kujua. Puh, shetani ashindwe. Damaris, hakikisha huyu mwanaume unamridhisha kitandani ili mradi mambo yaende, asije akakutia aibu next time.
There is that. Ati kuna hiyo.
Mutanyamaza.
Ona Magda anavyonyonya kinembe huko.
Steve, naye nyamaza.
Na huyu demu alivyokuwa mrembo mashallah. Huyu demu ni nani huyu? Huyu demu ana shepu nzuri, shepu imeenda shule. Shepu kaa kibiriti. Inaeleweka. Amevaa cheni kwa kiuno. Saa 6:30 kifua. Huyu demu una uzuri wote huu. Anaitwa Khadija. Alikuwa ex wa Okari. Huyu demu alipea Kasusu Okari. Ni cheap basi. Cheap monkey. Kama alipia Kasusu Okari ni cheap basi. Very very cheap. Kwa Magda anakula makombo. Ooh, thank you masufuria. Thank you so much. Asante sana. So ina maana Magda unakula makombo, mabakishi, matapishi ya Okari. TikTok mtakufa kwa ukimwi. TikTokers mtakufa kwa ukimwi. Yaani mambo yametoka Germany, yameingia Amerika, mnasambaziana, yani ni kubaya. Ya. It's too much. Na hapa mbona nilisengenywa hapa? Mbona kama hapa ninasengenywa? Huyu mbona ananisengenya? Sasa mimi nimekosea wapi?
Complain.
Suri alikuletea mpaka kwa
Aki huyu Mwiti naye ananitafutaga ubaya. Anasema mimi sio binadamu wa kawaida. Hebu ngoja nisikilize recording vizuri, nimerushiwa hapa.
mlango, kwa nini ulimrudisha?
Complain.
Suri alikuletea mpaka kwa mlango, kwa nini ulimrudisha?
Nakuambia kwa Anabenta nilifukuzwa mpaka kwa mlango, mpaka mkanitolea video.
Kwa Anabenta is different.
Nilicomplain.
Mkamba ni tofauti. Kwa Mkamba alikuwa anakuja with a goodwill. Kwa Anabenta tulikuwa tumekosana na yeye. Those are two different things.
Hii nitairudia kesho nikiwa kwenye mood. Ngoja nisikilize.
Si poa.
Okay, Mwiti.
Ya, niambie sasa.
Nimekumiss lakini nilisema Sunday.
Ya, pia mimi nimekumiss tena sana. Unaona mpaka siri la kuku gift. Kwa mimi ndo nakupendanga peke yake kwa hii platform. Uliona
Ya, mpaka niliona ulini wish birthday.
mimi nakupendanga. Mimi nilikwambia I'm your friend. Unaona mpaka napandanga hapo. Uliona venye watu wa kuku gift. Peter Q alikuwa wapi? Si Peter Q alikuwa hapa. Ne, tap tap the screen. Alikurushia hata maua. On your birthday.
Lakini wa Nigeria walini gift sana.
Yes, unaona wa Nigeria, unaona kama lakini unaona unani Acholi ni Mungu sana, wewe ni babes wa Acholi. Haki ungeaibika tena sana. Unaona nini walikuwa wanataka hivyo alafu wakuchekelee afterwards. Na wajua vizuri.
Ya, walikuwa wanataka wanichekele ni faint. But no.
Lakini wapi? Ngo waaibike wote.
Waibike.
Walikuwa wanataka ni faint.
Unaona? Kwa nini mtu anapanda kwa live stream yako anaambia watu wa tap tap the screen na hawezi kugift?
Hiyo nayo hiyo ni mbaya. Hiyo nayo inakuwa mbaya zaidi bwana. Wewe siku ya game ya mtu au birthday ya mtu unakuja kimbelembele na mwisho wa siku umeleta makende peke yake. Kilichokuleta kitu gani? Ngoja nisikie Mwitari nisengenya nini. Mwiti kwa mimi, Mwiti unanitukana mimi sio binadamu wa kawaida. Eti mimi ni jini. Nimetoka kwenye dunia yangu. Haya.
Inamaanisha alikuwa anakuja hapo kukuchocha. If you cannot give somebody nini, you are not friends. Wewe si rafiki yake? Yes. Ha. Karibu kuaibishe. Yeah. Yeah, nilisikia mkitukanana na Bosskhan. Bosskhan alikuita mwana ukimwi. Aki Bosskhan.
Anasema na nameza madawa.
Ako na ujinga.
But
Kuna achana na huyo mwanaume. Unajua mwanaume anakaa kama turmeric. Bosskhan. Sababu anakaa kama turmeric, ako yellow. Ukiona mtu yellow wewe kama Avatar. Kama zile cartoon za Avatar zinakuanga blue.
Mimi.
Bosskhan hayuko nini? Hayuko kwa hii planet. Bosskhan ametoka planet nyingine tofauti. Ushaona mtu yellow kama mtu anapaka makeup.
ni rafiki yangu, is my friend.
Na ni rafiki yako. Pia mimi ni rafiki yangu lakini namcharaza. Kwa nini alikuita hivyo?
Mimi nikimcharaza sahi atanikachia.
Mimi namcharaza, ni rafiki yangu lakini namcharaza. Kwa nini alikuita hivyo? Alikuita hivyo?
Hebu nisikie.
Sio vizuri. Bosskhan hayuko nini? Hayuko kwa hii planet.
Ngoja hebu rudi.
Achana na huyo mwanaume. Unajua mwanaume anakaa aki Bosskhan.
Tulia.
Wewe si rafiki yake? Kwa nini mtu anapanda kwa live stream yako anaambia watu wa tap tap the screen na hawezi kugift?
Imeanzia wapi?
Inamaanisha alikuwa anakuja hapo kukuchocha. If you cannot give somebody nini, you are not friends. Wewe si rafiki yake? Yes.
Kumbe mimi sio binadamu.
Ha. Karibu kuaibishe.
Mwiti nitakujibu kesho. Mpasuka macho. Nitakujibu kesho. Hii
Yeah. Yeah, nilisikia mkitukanana na Bosskhan. Bosskhan alikuita mwana ukimwi. Aki Bosskhan.
Sasa mambo yangu na Cindy mwana ukimwi. Sasa mwana usini nilimwambia tukiwa wote kwa co-host. Akanicharata nikaambia mwana ukimwi. Sijui hata ilitoka wapi hiyo kitu. Sasa si niliona namna ulimi uliparuka. Na huku bwanake mwingine anameza madawa na anapeana kipachi manyoya kwa mwezi mara 7 kwa wanaume tofauti. Si nikaamua kumwambia mwana ukimwi. Sasa Mwiti unakuja kuniambia mimi sio binadamu. Kwa hiyo mimi nimekaa hapa ni jini.
Anasema na nameza madawa.
Ako na ujinga.
But
Kuna achana na huyo mwanaume. Unajua mwanaume anakaa kama turmeric. Bosskhan. Sababu anakaa kama turmeric, ako yellow. Ukiona mtu yellow wewe kama Avatar.
Na hapa sina filter. Ngoja niweke filter yangu ya siku zote. Nikae hiyo yellow vizuri. Na mimi nakaa poa. Hii hapa. Hii ndio ile yellow mnasema. Ngoja na niache hiyo sasa.
Kama zile cartoon za Avatar zinakuanga blue. Bosskhan hayuko nini? Hayuko kwa hii planet. Bosskhan ametoka
Au ngoja nitoe zero. Toa. Remove. Haya.
planet nyingine tofauti. Ushaona mtu yellow kama mtu anapaka makeup.
but ni rafiki yangu, is my friend.
Na ni rafiki yako. Pia mimi ni rafiki yangu lakini namcharaza. Kwa nini alikuita hivyo?
Mimi nikimcharaza sahi atanikachia.
Mimi namcharaza, ni rafiki
Kukatia anamaanisha kitu gani hapo guys? Mungu nieleweshe. Eti akinicharaza nitamkatia. Alimaanisha kitu gani hapa kesho? Unajua kesho nitakuja na power nyingine si ya kawaida. Hebu mnieleweshe hapa alimaanisha kitu gani? Kumkasirikia. Oh, kumtongoza. Oh, utakachi. Oh, Kisindi. Hapo jibu, sawa nimemuelewa sasa. Oh, kumbe sina na akili. Ehe.
yangu lakini namcharaza. Kwa nini alikuita hivyo? Alikuita hivyo? Sio vizuri na ulijipima na tukaona. Hafanyi poa. Yeah, anyway, niambie.
Niko poa, ndio hata nimeingia live.
Okay, nitokee hapa kama uchezi maji. Nitokee hapa nizo masura zako umenona kama baking powder.
Eti, na mashavu yake kama baking powder. Lakini Mwiti utawezana kweli? Si unanijua vizuri mimi nani? Sema ni vile mimi kucharaza siwezi. I will also respect that. Kuna kitu uliwahi kufanya kwenye maisha yangu ambacho wewe hujui. Hata utokane namna gani siwezi kujibu. Lakini mbona umeniambia kwamba mimi sio binadamu? Eti mimi ni turmeric, nimetoka kwenye sayari nyingine. Sijatoka kwenye dunia hii hapa. Nimetoka kwenye, sasa mimi nimetoka dunia gani mimi? Na ile unajua? Na hiyo filter niko naweka ile ni ya maneno. Ewe ni avatar. Ni AI. Anyway, nitamjibu kesho. Mumeona kumeanza kuchangamka tena, kumewaka. Ule mama amewaka moto, alifiwa na mtoto wake. Au mtoto alitaka kumdinya au alimdinya tu akamfanyia ubaya. Ewe Mungu, msamehe marehemu. Huyu, hii issue imeanza upya. Issue ya mama nani? Nianzie kwa nani? Issue ya huyu mama aliofiwa na mtoto wake. Mumeona habari? Issue imekuwa kubwa. Zimekuja CCTV za kuonyesha kwamba mama Jeff aliuawa. Jeff hakujirusha, Jeff aliuawa. Walishamfanya mambo yake humo ndani, then wakamrusha. Walimrusha akiwa ameshakufa already. Nimeangalia CCTV mwanzo mwisho. Guys, ogopa wanadamu. Na leo mama Jeff alitoka kuongea mambo mazito sana. Nimesikia uchungu.
Pain. Kwanza mtoto mlikuwa mnaongea na yeye, alafu sikia ameuliwa. Mimi nimesema tu wazi, Jeff aliuawa.
Maskini.
Aliuawa. Mwenye hajaona CCTV aende aone hizo CCTV.
Na rĩu niĩ for example ndĩkĩrindaga ndingĩthiĩ kũ?
Jeff kuuliwa, aliuliwa.
Maskini.
Wenye mnasema mlitoka kwa nyumba, Jeff mwili yake ilianguka 11:53.
Tatiga nĩ kũnjĩra ndeo kwaragia nayo.
11:53. Mwende muangalie hizo footage vizuri sana.
We ngũkwĩra
Ati mtu anaenda anaona footage anakuja kusema mimi sitaki mtu asikuwe innocent.
waragia ũgatogotha.
Watu wakuwe innocent wote. Watu wakuwe innocent.
Maskini.
Mimi sijakataa mtu akuwe innocent.
Niĩ ndingĩaria tondũ we ingĩamba ambe
Mimi sijakataa mtu vitu zake zichukuliwe ziwekwe kila mahali kwa social media ati yeye ni innocent. Mimi sijasema mtu asiambiwe ni innocent.
nĩ ndĩrona twaria kanda rĩu nĩ ta twacianire
Watu wacha wakuwe innocent, but the fact will remain, Jeff was killed. Hiyo tu ndio ukweli. So mimi sitaki nitajwe na huko, sitaki watu waanze kusema sijui nini.
Rĩu
Tunyamaza tu venye watu wamenyamaza, tugojee koti venye itasema.
ũhe namba ĩyo namba ĩyo yakwa
Pia mimi nimenyamaza, but sitaki watu wasinde wakinichimba chimba.
we acione
Jeff ni mtoto wangu nilizaa, nikisikia kuomboleza 7 years, 10 years, hiyo isibothe mtu.
one nĩ
Maskini.
Nikisikia nitapost Jeff nikiwa kwa kaburi yake nikiosha, wacheni nioshe, ni ya mtoto wangu. Wacheni nimfanyie kila kitu yenye naweza mfanyia. Wacheni nimfanyie. Mtu mwenye asha mtoto wake ashamuacha na jia kosa yenye tatanishi yenye haijulikani what happened. Mtu haezi, yani mtu haezi heal kama mtu alikuwa kwa hosi mkasikia ameenda. So mimi mtu asipite kuniandikia hapa kwa page yangu. Endeni muandike na huko. Mimi sina shida na mtu aende aandike venye ataandika na huko kwa page yangu. Mimi ukikuja tu nikukublock, sina shida na kublock, mimi naondokea. Juu sina, mimi sibishani na mtu.
Maskini.
Hakuna mtu anaweza penda ati mtoto wake akufe kifo kama hiyo. Na kama kuna kifo ilikuwa mbaya na kifo mimi naonaga ilikuwa kifo ya uchungu, ni kifo ya huyo mtoto. So mimi sitaki mtu akuje kuniambia sijui nini, sijui who is innocent, who is not innocent, who is guilt, who is not guilt. I don't care. Hata mimi nasimama na fact. Watu wapewe justice. Waenda kesho asubuhi na mapema kotini wapewe justice zao. Waende nazo, mtu abebe justice yake aende nayo.
Ũtheki.
Mimi sitaki watu wakuja ati mtu ameenda na hapo sijui Akanieli University ati amesikiza ati anakuja kuniandikia hapa.
Ya.
Ah ah. Endeni mkomenti huko kwa page yangu tafadhali. Hapana. Mimi mniache kabisa kabisa, mniache tu mimi nipumzike.
Sasa CCTV imetoka ikionyesha mambo yote. Usiwahi mfanyia mtu ubaya wa kifo ukaua mtu ukahisi damu ya mtu itapotea. Damu ya mtu haipotei hata ikipita miaka 100.
Ukweli utajulikana na malipo ni hapa duniani. Na hakuna kitu kibaya kama mzazi kumzika mtoto wake. Huyo mtoto awe kichaa, awe chizi, awe masikini, as long as ni mtoto alimzaa kwa utumbo wake, kwenye tumbo lake, mtoto ni mtoto. Hakuna mzazi anayependa kuona mtoto wake anatangulia kaburini akamwacha yeye. Always wazazi wanatamani wazikwe na watoto wao, lakini sio mzazi alienda leba miezi 9 amebeba mtoto kwa tumbo, leo hii kwa umri wa 21 uzike mtoto wako hivi, inauma. No wonder huyu kijana, huyu jamaa aliofanya haya mambo alikuwa akizunguka kwenye media mbalimbali akijisafisha jina lake, mimi sihusiki, mimi sihusiki, but footage zinaonyesha wanaume walivyokuwa wanaingia na kutoka, jamaa ako ndani. Yaani CCTV inaonyesha huyo kijana akifika pale, wakiwa wasichana wawili pale na wa vijana wakiingia ndani, marehemu akachukua simu yake akarekodi akionyesha TV, akionyesha na picha za wasichana na wao jamaa wengine. CCTV inaonyesha baada ya muda dakika 17 hawa watu walitoka, walitoka, lakini marehemu akabaki ndani, Jeff. Baadaye ikaingia gari ya blue nyingine, ambayo gari ya blue ni kama Uber au gari ya mtu binafsi. Ilifika pale, wakatoka wanaume, wakapanda, wakaenda, ilikuwa ni floor kama ya 10. Wakaingia ndani, wakakaa dakika 10 tena, ni kama kuna kitu ambacho kimefanyika, wana survey. Hawakuchelewa, wakatoka, wakazunguka sasa, wakaanza kuzunguka hiyo ploti, hiyo nyumba hiyo, inawaonyesha vizuri mpaka pale ambapo maiti ilirushwa, inaonyesha kabisa. Wakasimama hapo wakaangalia, then baadaye wakatoka. Ngoja tusikie watu wa mlima, sikilizeni.
Mũrĩega andũ aitũ. Mũthenya wa ira government pathologist Johansen Oduor nĩ arathire igoti-inĩ na arauga tondũ nĩwe wekire autopsy na ithuothe nĩ twathire na tũkĩrutwo tũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo swabs, niĩ ndereba wakwa na cousin yakwa, na agĩka na akĩruta DNA ciothe cigĩthimwo nginya cia Jeff Mwathi.
Anajitetea.
Mũthenya wa ira nĩ arathire igoti-inĩ na arauga Jeff Mwathi ndarĩ sexually assaulted ũrĩa mwerirwo.
Anajitetea.
Ngwenda kũmwĩra ndiaragĩrĩria rũgano rũrũ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndarwarĩrĩria tondũ thitũkagĩra mũpostaga o indo iria njũru.
Wait, wait, wait.
Ũndũ ta ũyũ werwo kwerwo atĩ hatirĩ ũndũ ta ũcio warĩ ho, mũtingĩ post. Na tondũ Ngai nĩ agĩtũheire na following, nĩ agĩtũheire following rĩ, nĩkĩo gĩtũmi ndĩra post, tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa aingĩ matigũ post, arĩa matrendithagia icio ingĩ matigũ post. No ngwenda kũmwĩra ũũ, horerai tu, tũtigĩtie mĩeri ĩtakĩrĩte 2 kana 3, jaji arie na auge maũndũ mothe.
Tuna focus na kifo cha mtoto. Mbona anasema kwamba hapa eti mtoto huyo kijana hakutombwa? Mbona ni kama anajitetea baada ya footage, sijui footage nini hizo CCTV kujitolea. Yeye ana focus na mambo ya kutombana. Hapa tunaangalia uhai wa mtu kupotea. Mambo ya kutombana tutajua baadaye. Huu chizi nini huyu? Endelea.
Ũmũthĩ ngwendaga gũtheria allegations ciarĩ ici igĩrĩ. Wa mbere mũkiuga Jeff Mwathi arĩ sexually assaulted. Ya kerĩ mũkiuga Jeff Mwathi nĩ kũragwo oragirwo. O kũrĩa niĩ njũĩ ma, no tondũ nĩ ndageririe kũmwĩra ma na inyuĩ mũtigana kũnjigua rĩ, Ũguo mũtũire mũhoreire, twambe tũige emotions kando, tũhorere tu oro ũguo. Mĩeri 2 kana 3 ti mĩeri mĩingĩ, tũhorere o ũguo.
Guilty.
CCTV ciothe nĩ ndĩcionete, nĩ mũgekĩrĩrwo igoti-inĩ ciothe mũcione na mũmenye ma, mũmenye kana hihi mwatũria mwana wene nyũmba nĩ kũ lose mũrata wake. Haha ũguo ũndũ wa mbere ndĩrenda tũiguithanie nĩ atĩ kwĩna muoyo worire, muoyo ũcio worire, bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩra deserve kĩndũ gĩtagwo justice. No ona niĩ ndatigirwo, ona niĩ ndĩra deserve justice, tondũ ti kuga to niĩ atĩ ngorwo niĩ ndĩna mũndũ rĩu, tondũ we nĩeka ũrĩa eka, niĩ nĩ niĩ batiĩ kũ-blame. Inyuothe to nĩ mwa brainwashirwo, ndamwĩra tũige emotions thĩ, tũcige thĩ ciothe biũ, tũgĩe na hingo ya kwaranĩria.
Yeah.
Hingo nĩ ĩrakinya mũthererwo nĩ ũhoro o ũguo mwathererwo atĩ Jeff ndarĩ sexually assaulted, horerai tu oro ũguo. Ona ĩyo ĩngĩ allegation ĩyo ĩngĩ ĩmwe ĩtigarĩte ĩyo mugaga atĩ Jeff nĩ oragirwo, tũkeyonera ithuothe. Okorwo nĩ oragirwo, tũthiĩ kamĩtĩ na tũtũre kamĩtĩ na tuohwo. Okorwo ndoragirwo, mũtũhe thayũ witũ na mũtũreke tũkene na tũcokererie mĩtũrĩre
Sasa akizungumzia mambo ya kubrainwash watu, si ni yeye ndo anazunguka? Marehemu ameshakufa already, lakini anatafutiwa haki. Kwa nini anadai kwamba kuna mambo ya kubrainwashiwa hapo na vitu vingine vya CCTV? Yeye ndo anazunguka kwenye maredio mbalimbali akijitangaza akisema wema namna gani. Marehemu hana kujitetea tena. Sasa leo anaanza kututia huruma. Mbona leo anatupa analeta maneno ya huruma baada ya hizi? Unawahi unajiexplain na haya mambo ni mambo ya kujiexplain huko kotini. Mbona unatuletea hapa kwa mtandao? Why?
itũ. Tũtingĩtũra nyũmba na iheo tũtũire nacio mwĩrĩ. Ndamũthaitha andũ a Ngai, ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo.
Ngui
Mũgĩkũyũ augire kĩhoto kiunaga ũta mũgete. Koguo ndamwĩhoya kirĩrĩriai tu oro ũguo, tũhorere tweterere justice nĩ kuoneka mĩena ĩrĩ, mwena wa Mama Jeff na mwena wa Mama Njuguna na mwena wa Mama Fatxo. God bless you.
ngui ngui ino. Bless you where? Mungu angekubless ungeacha mtu wenyewe akafa. Siwezi kukusema umeua sikuwepo, but footage ulitakiwa unil, ukae chini, ongea ukweli. Inawezekana hujaua, but unajua ukweli kilichofanyika. Inawezekana kweli haukuua, but ukweli unaujua kilichofanyika. Haya mambo ya kuanza kujitetea tetea, kujiexplain na vitu vingine, wacha hiyo takataka. Huyu mama analia mtoto wake amefariki, unaweza kuleta mambo ya ajabu ajabu hapa. It's too much information. Huyu na huyu naye anasema
DJ Fatxo can lie, and he can really lie, lying through his teeth.
lie. Thank you.
Eh? Kwa hii kesi ya Jeff Mwathi, let's continue debunking what is really happening. Eh? Danson Omari, the lawyer, says the court does not see, the court is told. But kwa hii public opinion, let's deal with what we can see and what we can hear, especially what Fatxo is saying. Juu amefanya hii kesi yake, he will go from one radio station to the other, trying to drive his own narrative on a case that is ongoing, trying to divert our mind from the real issues. Eh? I don't know who told him to hop from one station to the other on an ongoing case. Number one, there is an interview that DJ Fatxo alifanya hapo Radio Jambo, and then he says he does not like viewing bodies. Aliona tu nywele imelala kwa parking, akajishika hivi, hakuangalia. That is him saying in one interview. Then there is a CCTV footage that is showing him akiwa na mfuko, ameweka mkono moja kwa mfuko. He walks to the body with the phone, looks at the body, and then he walks away. That is DJ Fatxo. Fatxo. What does that do? That one makes him a liar. Anything now he says moving forward, we must see it as lies, Because he says he didn't view the body. The CCTV shows him walking on the body, to the body, on akiwa na mkono kwa mfuko na simu moja. So kwa the next video I will say what I really think happened in that video. Because the truth of the matter is that Jeff Mwathi did not commit suicide. He say what I really think happened in that video. Because the truth of the matter is that Jeff Mwathi did not commit suicide. He was killed in that house. All of us are in agreement. Now, in the next video, we are going to debunk
Thank you, very important.
what we also think, because he thinks what happens and he hops from one station to the other, and this is a case of public interest, so we all think what we want to think according to the videos we see. So ukiumwa sana wewe unaondoka. But the truth of the matter is Jeff Mwathi was killed in that house, and I will say who I think killed him and why even the coming in of those ladies, why this sijui he's driven, his sijui cousin comes in. I think by all this time Jeff was dead and long gone. All this was a cover up because they knew there were CCTVs in this house. Hata hii time DJ anatoka anaenda, hiyo yote I think is a cover up because they know the CCTVs were watching. Thank
Makofi. Na niwaulize, kifo ni kitu cha ajabu sana. Sijajua sheria ya huko inasemaje, lakini upande wetu ukishutumiwa kuua au kushiriki na mambo ya kuuawa yoyote yale, hutakiwa hata kupewa beli ya kutoka. Kwa nini bado yuko nje mtu kama huyo? Kwa nini bado yuko nje anajiachiachia? Anapata muda wa kuposti, anapata muda wa kuzungumza, anapata muda wa kuleta sympathy. Huyu alitakiwa awe ndani. Hata kama ni kuhonga, atahonga wangapi? Kweli jamani? Nisikie maoni ya huyu mwingine pia.
Yo, yo, it has been a while, man. Niliwaambia nitasafiri kwenda Mombasa, kwenda kujoin chama cha Freemason, but bado niko kwa mikakati venye niliwaambia kujoin sio bure, so bado natafuta pesa hapa na pale. And now that's not my point of the day. Mimi nimeamka leo nikaingia YouTube kwa sababu nimepata history ya CCTV za Jeff zina trend hizo hizo story, so I was like, wacha niende ni watch, and let me tell you, Maina, let me tell you, Maina, things are very complicated. Things are very very complicated huko. Kama hujawatch your story, then you are missing a lot. Labda kama hujui hizi CCTV za Jeff za tunaongelea ni gani. Jeff ni ule jamaa mwenye ilisemekana aliuawa kwa apartment ya DJ Fatso, and whereby watu walikuwa wanasema mtu anaweza kuwa amemkula ama mtu anaweza kuwa amemuua ni huyo DJ Fatso. Unapata? So mi nimeenda pale nimewatch hiyo clip mara kadhaa. From my point of analysis, ngoja mimi sio DCI.
It's coming soon.
Unaona hii masaa ngapi? Masaa 9 hapo, masaa 9 karibu saa 10 DJ Fatso alikuja, unapata? Walikuwa na Subaru ni ya white, wakaingia kwa hiyo apartment wakiwa na DJ Fatso na huyo the late Jeff na wasichana watatu, unapata?
Ndio. Ndio.
Wakaingia, I guess walikuwa wanakaa ni 10th floor, wakaingia and then hata wakukawia kitu kama 12 minutes sasa huyo wakatoka.
Ndio.
Unajua CCTV inaonyeshanga mostly ni kwa corridors, unapata? CCTV ni either ni mostly ni kwa corridors ama stairs, unapata?
Ndio.
So ni hivyo wanaonekana wakitoka, huyo DJ Fatso na wale wasichana watatu, but sasa wameacha nani? Wameacha the late, sasa ako missing, unapata? Wakaenda. After wameenda, kuna gari ilikuja, gari ya blue, unapata?
Ndio.
In the previous initial interview kuna mahali huyu DJ Fatso alisema hawangetoshea kwa gari moja, Unaona, wale walikuwa makazini zake na wangetosha kwa gari moja, so ilibidi wachukue Uber. Kama mmeona kwa hiyo CCTV, ile gari ya blue ni Uber, ilishukisha wanaume wangapi?
Wawili.
Wanaume wawili. Wakakuja pia wakaenda mpaka hiyo 10th floor. Unapata? Na wale wanaume ukiangalia vizuri, kuna mmoja ako na hiyo hoodie ya white imepigwa hiyo logo ya Tusker, alafu kuna jamaa fulani ako na dye hapo.
Na yes.
Yeah, hiyo unajua dye is very identical. I guess ni mtu wale watu wanajuaga crew ya DJ Fatxo, niko sure mnamjua. Jamaa tena venye waliingia hapo ndani hiyo 10th floor, unapata pia they did it took long. Unaona, wakatoka tena wakaenda side ya ground floor.
Ndio.
But sasa kuna ule jamaa wa hoodie ya white anakaa ni kama kuna zile vitu mabodyguards wanga wanavaa, napata inabakishanga tu hapa peke yake, sijui ni mask ama niite aje.
Maski. Maski.
Wakaenda huko ground floor, unaona, it's like they were surveying something. Wakaenda wakaangalia
We mama, si nimekushusha mara ngapi hapa? Sipo kwenye mudi ya kufanya biashara. Umetuma request zaidi ya mara 3. Nimekushusha. Hii ni mara 4. Napenda mtu muelewa. Kwani msisome alama za nyakati yani? Unaona nina mood ikiwa leo nimetulia zangu namna hii hapa. Unaona nina mood ya kuja hapo kwanza watu nunua bed sheet, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hiyo power sina. Umetuma request zaidi ya mara 7. Je, nikikataa kabisa itakuwaje? Sababu umenichosha kwa hiyo guest. Hii ni mara ya 10 na kushusha hapo juu, lakini usikii. Na kichwa chako kama sanpako wise za Sialo. Toka hapo. Sasa Sialo ameingilia wapi naye? Hebu shuka hapo.
angalia, wakatoka wakarudi tena huko juu. Unaona, after kitu kama hiyo mwili ilirushwa saa ngapi? 5, imekuwa 5:40, ilikuwa 5:47 am. Unaona, pale penye hao watu walienda wakaangalia pale parking, hapo hapo ndo penye mwili ilidunda. Unaona, 5:47, na ni after wamekuja wakasurvey wakaenda. Unaona, mtu wa kwanza kufika hapo
Mimi napenda mtu muelewe. Ukiona nimekushusha, there is a reason why mimi ndo nakushusha. Leo you keeping forcing, forcing. So many, wanasema kwa kizungu vipi? So many hizo alama za nyakati hizo. Jua mtu kwenye mudi gani ya kufanya kitu gani yani. Kwa kuwa wewe ndio muhitaji zaidi, unataka kuni usifanye nikabadilika. Read the room. Thank you. Umesikia kizungu hicho? Wanakuambia read the room, the energy of the room. Unaona leo nimekuwa mpole, sitaki mambo mengi. Sasa nianze hapo nikusaidie guys, ununua, uza, hiyo nguvu naipata wapi? Unajua sometimes nahitaji muda wangu kama hivi hapa na enjoy. Nikienda kule kule au nikishuka chini huko kwenye sitting room huko, ndo tuna akili yangu inakuwa imechangamka. Hapa niko karibu na vyumba vya watoto wangu, nianze kupiga makelele saa hizi yani. Una akili timamu wewe?
hivyo, unajua watchman akiwa kazi anapiga survey in the whole compound.
Ndio.
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza hapo almost 6, okay, almost 6:20 hapo akaona ala, hao ni mtu amekufa.
Aliuawa.
Unaona, so sijui reaction yake ilikuwa hapo ama sijui alimake decision gani, but anyway, to cut the story short, mimi from my point of view I'm not judging. It's like hata kama mnasema DJ Fatxo ni innocent, siwezi sema is guilty, okay, but at least anajua kitu.
Anajua kitu, anajua kitu. Exactly.
Yeye alikuja vizuri na huyu Jeff akatoka akamwacha akaenda. Unaona? Na unajua after ameenda, hii mwili ya Jeff ilianguka 58 minutes after DJ Fatxo ameenda.
Exactly.
Are you thinking what I'm thinking?
Yes.
Unapata?
Yes.
Yeah, hiyo mwili ilianguka 58 minutes after DJ Fatxo ametoka kwa apartment akaenda. Alafu unajua
Hakutaka ushahidi hapo. Ashafanya kuyafanya. Kasha ya bananga mambo. Lakini damu ya mtu ipotee hata ikipita miaka 100. Ndio maana leo amejitokeza kuanza kujitafsiri kwa watu, kujieleza na huruma.
Hawa wasichana ni akina nani hao?
Sijui kama umewatch hiyo CCTV ya kifo.
Ati huyu mtoto amekufa bado ni mapema sana jamani. Mtoto amekufa bado mapema. Mungu ampatie justice. It's too early. It's too early kwa huyu kijana kufa mapema. Afu leo nilikuwa nina chai nyingi sana. Ni vile niko out of mood. Nina vitu vingi sana. Wewe ni stop. Niongee tu. Hizi ni za kesho nikijumlisha na zingine ambazo nimeletewa. Ule kijana sasa amenitumia mavitu. Ule kijana yule anaitwa nani yule? Ule malaya wa kiume anaitwa ule juzi alianikwa. Ule kijana alianikwa juzi hapa na wale wasichana. Sasa amenitumia mavitu jirani. Madale. Yo. Amenitumia mavitu hivi. Mpaka yule mtu tulikuwa tunamsengenya ambaye atapata gari, amepata gari already. Sasa basi Madale sasa ameblokiwa na we. Amenitumia mavitu hivi chungu mzima. Na ule ambaye alitakiwa apate gari ameshapata. Yaani amenitumia mavitu. Na huyo mtu mnamjua. Mnamjua. Mali ya Kibe unavyofikiria hata sivyo. Ni mambo mengi. Yaani naishiwa power pia. Yaani mambo ni mengi naogopa. Sijui kesho itakuwa, yaani sijui nitaanzia wapi. But Mali ya Kibe mbona huyu hafanani lakini? Nitamtafuta yule mwingine yule nitamtafuta. Amenitafuta mahali pote, yani huku kwa TikTok na kule IG amenitafuta. IG nilimwambia nikipata muda nitaenda kumuongelesha huko. Nataka kujua mambo mengi aliyojificha, pia atakuwa na siri. Atakuwa na siri nyingi, but ziwe na evidence kwa upande wake yani. But sitakuwa ni aibu. Sitakuwa ni aibu ya mwaka hii. Astaghfirullah ila Mungu atunusuru. Itakuwa ni aibu kubwa. Na mimi ambao niliingilia haya mambo ya kuingilia kusimamia watu, watu wameshaharibu mambo na kuja kuingilia mambo ni mengi. Sasa itakuwaje? Na mimi ninavyomwona mpole maskini, hana maneno. Namuona mpole hana maneno. Haifai hata kidogo. Chai kesho ni moto, usikose. Msikose kesho. Sijui itakuwaje lakini it depends na mimi mwenyewe nitakavyojisikia. Mood yangu tu. Unajua mimi it depend na mood. Ukiona nimekuja nimechangamka inabidi mchangamke. Ukiona nimekuja tu nimekaa kama Joseph, mama Maria, baba Yesu, unatakiwa utulie hivyo hivyo yani. Ni mood yani. Sijui itakuwaje. Naona mama yake akipiga sama sote. But najiuliza pia kwa nini ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa na anamwacha mpenzi wake andakumingo na wanaume huko. Labda ni marafiki lakini nisifunguke zaidi mambo ni karibu mambo. Tusubiri kesho, tusiandike na msiandike guys, nitawa block. I'm gonna block you guys. Saa zingine mimi nachukua labda anataka kumharibia jina. Hizi ndevu fulani BK utanyoa lini? Ukininyongesha nitanyoa. Utamu wako ndo utanifanya mimi nanyoa ndevu. Usi unanuka samaki na vitunguu swaumu, utegemee ninyoe ndevu zangu. No. Namna utakavyokata kiuno kitandani, wewe umevaa cheni at least iwe ya silver au ya dhahabu, napenda. Na ujue kuhando, maana mimi nina kitu kubwa. Mungu alininyima kuvuta sigara, mabangi, mapombe, situmii kilevi chochote.
Lakini mimi ni daktari wa mapenzi. I know how mapenzi inavyokuwa yani. Nakupa mapenzi mpaka shamba na nyumba na kila kitu naandika mimi yani. Hiyo nao nilijaliwa. Mungu apewe sifa. Makofi kwake tafadhali. Yaani hiyo nyimbo Hodari wa Mapenzi nafikiri Mbosso alikuwa ananiimbia mimi yani. Na yani yes. Ni vile mimi sio malaya pia. Nikimpenda mtu nimempenda. Mimi siwagi malaya, yani wa kuzunguka. Mngeshapata maskendo mbalimbali hapa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.